Mtu akitaka mimi najinyima na wanyima ndugu zangu, mazingira naona naishi kwa shida hivi kama hivi, sijipendi mwenyewe kwa sababu ya yeye. Ila kuna mshikaji ananizingua anakuja anichukulia yule mwanamke wangu. Ndio maana nimekuwa mke. Wewe si nakufahamu toka shuleni ubabe ubabe nini?
Eh.
Au umeacha siku hizi?
Ah, we! Yaani kwa taarifa yako yani. Mimi sitaki uongee sana.
Yaani shida mimi nataka nikuelekeze ili ujue ninavyoumia. Na hapo tu sio mbali ila jipange kidogo na nini.
Huyu jamaa anakaa sehemu gani? Ah.
Ila mimi nakutegemea.
We mimi si unanifahamu vizuri?
Nakufahamu.
Si unanifahamu?
Nakufahamu vizuri tu.
We nionyeshe mtu basi.
Haina shida.
Nionyeshe mtu.
Au unataka mpaka nani kidogo?
Nini?
Ushtue.
Hayo mambo, yani master wetu alikuwa anatukataza hivyo vitu.
Bado lakini unaziweza vizuri.
Niko vizuri, we nionyeshe mimi mtu.
Ndio maana kwa hiyo kama nimekuelekeza, mimi nakutegemea kabisa.
Yaani sikiliza tena. Mimi wewe ni ndugu yangu.
Nafahamu.
Si ndio eh?
Ndio.
Tumetoka mbali.
Hatujawahi kugombana na nini.
Kwa sababu unaniambia kwanza unawanyima wazazi wako kupata chochote kitu kwa ajili ya kumhudumia huyo msichana.
Yaani sio wazazi hadi mimi mwenyewe najinyima kwa sababu ya huyo msichana.
Sikiliza.
Sasa juzi tu hapa Valentine's Day tarehe 14 nimemgharamia yeye kile kitu anachokitaka.
Lakini sikiliza.
Ila mambo ananifanyia, nampigia simu jioni hapatikani, kumbe ndo alikuwa na huyo mshikaji.
Yaani unampigia simu hapatikani, ndio hivyo na huyo jamaa. Lakini nasikiliza, wakati mwingine na wewe hebu jaribu kujifunza brother, sawa?
Ndio.
Jifunze, wanawake inabidi kuwa nao makini sana.
Sasa unajua yani yule nilimwamini sana yule mwanamke.
Mwanamke unavyompenda
Sasa ngoja kutulia. Maana maeneo namkutaga yule jamaa anashinda shinda maeneo, ngoja ni hapa hapa naishi anakaa sijui kati ya nyumba hiyo au ile pale.
mitaa ya hapo. Kumbe jirani tu hapo.
Ile nilipokuwa na mchoro choro nikiwa nikipita nilikuwa namuona. Ila sasa mimi hapa nitapitiliza kwanza kidogo, nitaangalia upande wa hapa kama yupo. Wewe si nakutegemea. Najua nikienda peke yangu anaweza kunizuru.
Sasa
Maana mimi ananifahamu.
sikiliza, wewe usiongee chochote. Mimi nachotaka taarifa.
Haina shida.
Kapige kama yupo wewe njoo nishtue.
Haina shida. Wewe usijali sasa hivi.
Sawa eh? Fanya hivyo.
Fanya uje tena. Niko hapa nakusubiria muda mrefu, mbona utokee wewe bana vipi? Pale pale tunavyo siku zote nimekaa muda mrefu, nimeweka karibu masaa mawili yanapita saa hizi. Fanya uje basi. Au kuna yule boya wako yule? Ah, fanya haraka basi njoo.
Sasa sikia, tulia, tulia. Utamweza.
Unashindwa kuniamini mimi?
Nakuamini.
Unashindwa kuniamini?
Ana mwili, ana mwili.
Eh, fanya haraka wanikuta hapa nakusubiri.
Shika.
Hapo nipigie ndio huyu nilikuwa nakuelekeza.
Huyu?
Huyu hawezi kunichukulia mimi mke wangu mimi na nimemhudumia nafanya.
Ah, wewe. Kwa hiyo shemeji ndo anamharibu huyu.
Huyu ndo namharibu. Ndio maana hata haya nilikusimulia ya juzi ndo huyu kanifanyia haya.
Lakini
Na hakika kabisa, yani naomba fanya basi nicho kama nakuaminia.
wewe.
Nipigie huyu leo.
Mimi namchukua huyu, lakini huyu mbona
Mimi hawezi kunifanyia hivyo, anichukulie mimi mwanamke wakati mimi mwanamke na ndo huyu.
anakufanyia unyama ndo huyu? Wewe sio huyu.
Ndo huyu ndugu yangu.
Wewe huyu.
Subiri, ndo huyu hapa. Huyu mimi.
Huyu.
Ndo ananiharibia mimi, ninakwambia piga huyu. Wewe nakuaminia, si kama ulivyokuambia, nilikwambia.
Oya.
Wewe. Mbona mimi unamjua ni
Oya, oya.
Mimi ndo namwanza.
Ngoja kwanza. Lakini huyu blaza mbona inaonekana ni mstaarabu?
Oya. Oya, oya, oya.
Bwana sikiliza.
Oya, oya.
Mstaarabu vipi?
Bwana.
Sikiliza.
Oya.